Kiongozi mahiri apinge vita rushwa, lakini apinge vita ukabila na hata udini. Na nchi yetu mpaka leo sio nchi ya kidini.
Kujilimbikizia mali.
Kujilimbikizia mali huku siwezi kukusemea sana, japo Mwalimu hakuamini hivyo na anatafasiriwa hata humu. Samahani, narudia humu, Pius Msekwa amemwelezea humu Mwalimu kwamba moja ya vitu ambavyo Pius Msekwa anashangaa, Mwalimu hakuwahi kumiliki gari, sijui na kweli kujilimbikizia mali, lakini kwa sababu hakuwahi kumiliki gari, mzee Pius Msekwa anakiri kwamba hakujawahi kujua hata kuendesha gari. Lakini mimi nirejee nyuma kidogo kwa ufahamu wangu, nikirejea nina magazeti mengine ya miaka mingi kidogo, nina gazeti liko la Majira, sijaja nalo hapa, la Majira niko nalo nyumbani pale, la mwaka 2008, tarehe 14 mwezi wa 10, nikisema mambo mbalimbali ya maisha ya Mwalimu pale.
La mwaka gani?
Nikasema Mwalimu pia hata wakati anafariki katika akaunti yake Benki House alikuwa hela yake inasoma 15,000. Lakini ninaendelea nikisema ile hadithi iko pale inasema Mwalimu pia wakati anafariki alikuwa anadai 50,000 spare za trekta. Alikuwa amemwahidi mwenye kuuzia spare kwamba angemlipa pale angeuza vitabu vyake alikuwa anaandika na kuuza mazao yake. Sasa umauti ukamkuta kabla ya. Na nadhani deni hilo liliwahi kutangazwa na akina Mzee Makongoro Nyerere kwamba huyo mwenye kudai aje tumlipe. Kwa hiyo ni dhana tosha kwamba Mwalimu hakuwa na mali zenye kutisha. Hata huko kujikosoa kwa Mwalimu, kwa ufahamu wangu, si kwamba alitokeza hadharani hapo anahutubia watu na anasema tunajikosoa kwa moja mbili tatu. Mimi naamini ziko fora za kiserikali ndani kwa ndani na za ndani ya chama, na ndio muda ambapo mtu mmoja mmoja anaweza akapumua kwa minajili ya kusema hapa tulijikwa na habaini kama yeye tu. Maana yake wale wasaidizi wake au washauri wake ama wa kisiasa ama wa kiserikali, lazima kuna tathmini wanaifanya, wanamwambia yeye anakuwa kama ni spokesman wa ile kundi tu la kiserikali au la kichama kwamba hapa ni kweli tumejikwaa, turejee kwa mtiririko fulani. Mimi nikurejeshe kipindi
Tuna dakika moja.
pengine nihamie upande wa pili. Hii misingi sasa ambayo nidhani kwamba think tank yangu ingetusaidia, lakini pia ni pamoja na kupeleka maarifa kwenye shule za msingi na sekondari. Mwalimu kule hasomwi kwa upana. Sasa vijana tunapokuwa tunakuja kumkuta mwalimu university kwa namna fulani, elimu ya chuo kikuu kule shule za msingi na sekondari, huyu mwalimu na namna alivyokuwa kiongozi wa nchi na miiko iliyokuwepo, mitaala yetu tuifanyie kazi. Hilo ndio jambo ambalo mimi ningemalizia kulisema, lakini pia langu pengine la mwisho na kadhalika, sisi tukiwa ni wananchi wa nchi hii, nimerudia kusema ziko political slogan za viongozi. Ufahamu wangu ni kwamba ile political slogan ya kila kiongozi, hata leo tuna kazi iendelee, hii ni political slogan. Tuitafasiri kwamba kiongozi akiwa madarakani, political slogan hiyo sio ya kwake tena, inakuwa ni yetu sote kama Watanzania, ili tuitafasiri, na unakuwepo watu wa kuitafasiri kwa mtindo wa maandishi na vitabu na elimu, ili tuiishi. Ikifeli tusije tukasema maisha bora kwa kila Mtanzania, amefeli huyu bwana. Hapana, tuseme tumefeli wote.
Tumefeli.
Maana yake ni collective responsibility.
Mimi nakushukuru sana.